Endelea kuburudika kwa kusubscribe, kulike, kucomment, lakini vile vile kushare na watu wengine linao pia waje kutazama kile ambacho huwa tukioni wakati tunatazama hizi filamu ama series zozote zile zinazotoka kila mwaka. Leo tumehama, tuko huko barani Asia, K-dramas. Tunazungumza series ya Kikorea iliyotoka mwaka 2017 ikiwa na jumla ya episode 18 ambazo ukizitazama zitakuacha ukifikiria sana, zitakuacha ukihuzunika. Mara nyingine unaweza chukia characters sababu unavyotaka wafanye sivyo vile producer alivyotaka uone. Series hii imekuwa bora kwa mwaka 2017 kwenye tuzo za Seoul Awards. Vile vile imekuwa ni drama bora kwenye tuzo za Grammy Awards kwenye mwaka huo huo 2017. Hii series imefanikiwa kimatangazo kwa asilimia 25 kwenye chati maarufu nchini Korea, ikichangiwa na ubora wa stori yake pamoja na mwigizaji wake Jisung ambaye humo amecheza kama Park Yong-woo aliyebeba mawazo ya producer kwa mikono miwili na kuyaleta kwenye uhalisia. Moja ya gazeti la Kikorea linalochapa habari zake kwa lugha ya Kiingereza, The Korea Times, iliandika series hii ni onyo kwa matendo yote ya kishetani yanayofanywa na watu wenye nguvu na mamlaka kwenye maisha ya kawaida. Series hii ni Innocent Defendant ya mwaka 2017. Karibu. Director ama mwongozaji aliyebeba jukumu la kushikilia mawazo ya producer, mawazo ya mtu ambaye ameandika story hii na kuyaleta kwenye uhalisia ili mimi na wewe tuielewe ni Yong Kwang, ambaye pia ameongoza series ya 49 Days kama umeshawahi kuitazama. Vile vile series hii imeandikwa na Choi Soo-jin ambaye pia ameandika series maarufu ya Kikorea inayojulikana kama City Hunter. Innocent Defendant imemchora mtu ambaye anapitia shuruba nyingi kwenye maisha yake kwa ajili ya kupata haki yake. Mwanaume ambaye anashitakiwa kwa kosa la kuteketeza familia yake yote anayoipenda kupita maelezo. Ugumu unaongeza ladha ya confrontation kwenye series hii ni pale Bwana Jisung aliyecheza kama Park Yong-woo anapopoteza kumbukumbu mara kwa mara. Inafika hatua mpaka watu ambao wanataka kumsaidia, wanasheria ambao wanataka kumsaidia aipate haki yake, atoke gerezani, arudi uraiani, asafishe jina lake, wote wanashindwa sababu kila mara anapoteza kumbukumbu. Akiulizwa ilikuwaje siku ya tukio hakumbuki. Akiulizwa mtoto wako baada ya kumuua ulikwenda kumzika wapi, maana hakuwepo kwenye sini ya tukio, hakumbuki chochote maskini. Ila anachoamini yeye asingeweza kuthubutu kuangamiza familia yake mwenyewe. Lakini ubaya ndiyo hivyo, hakumbuki chochote. Hakumbuki kama alilewa ndiyo maana akaua, hakumbuki kama bahati mbaya aliua, hakumbuki kama kuna mtu alitoka nje kuja kuua. Nani aliyeua familia yake? Hii series itakufungua akili, itakufunga tena. Ndiyo maana wapo baadhi ya watu ambao wanakosoa hii series kwa namna hiyo. Series unaielewa, series tena inakufunga akili. Innocent Defendant ya mwaka 2017 itakufunza mengi, hasa level of relevant kwenye maisha yetu ya kila siku. Ule ujumbe namna ambavyo unahusiana na maisha yetu ya kila siku, ikiwemo kupambania haki yako pale ambapo unaona kuna uonevu umefanyiwa, kutumia nguvu na madaraka vizuri dhidi ya watu wengine, sababu leo unaweza juu ukamwagia walio chini maji, lakini kesho utadondoka na kulowana na maji yale yale ambayo uliwamwagia wengine, sababu wewe ulikuwa juu. Waswahili wana msemo wao maarufu unaosema, sio kila anayekwenda jela ana hatia. Vile vile sio kila kitabu chenye kupendeza kina maudhui mazuri ndani yake. Namna ambavyo Jung-woo anapambana kusafisha jina lake na vile ambavyo Sung-ho anapambana kudhibiti jina libaki chafu, yanasadiki yote kwenye maisha yetu ya kila siku. Kuna mtu ambaye anakutendea mabaya, hatamani umjue, lakini anatamani kukuona unateseka kila siku. Ndiyo ujumbe mkubwa katika series hii ya Innocent Defendant. Mshitakiwa asiye na hatia anaingia hatiani baada ya kusingiziwa, lakini baya zaidi, aliyemsingizia anachangia kwa kiasi kikubwa mshutumiwa apoteze kumbukumbu ili aendelee kupotelea gerezani. Hata mimi huwa napenda zaidi screenplay kwenye filamu ama series.
Sababu hapa ndipo mawazo yanapokuja kwenye uhalisia na sisi watazamaji tunapata utamu. Miongoni mwa casting ngumu sana kwa director wa filamu ama series ni kuvika uhalisia wa watu wawili kwa mtu mmoja, yaani mtu mmoja umfanye acheze mapacha. Sababu inaweza kukupa riski ya kutimiza ule uhalisia ulioutaka au kuondoa kabisa na mwisho siku ukaharibu kazi yote. Innocent Defendant ina Cha Min Ho na Cha Sung Ho. Wote hawa ni mtu mmoja ambaye kiuhalisia anafahamika kama King Jun na amebeba traits tofauti anapohitaji kuwa mtu tofauti. Yaani kwenye hili muongozaji na mwigizaji wapewe maua yake. Kazi nzuri ya mwandishi wa series, kazi nzuri ya wacheza series, kazi nzuri ya umahiri wa series ndizo zitakazofanya usijutie muda wako kushuhudia episodi 18 za Innocent Defendant. Licha kuwa na sini nyingi ambazo ni nzuri, sini ambazo ni tamu, sini ambazo zinavutia kwa mtu ambaye anatazama, lakini kikawaida series ama filamu nzuri unaijua ukitazama mwanzo wake tu. Yaani ukiona mwanzoni tu unajua hii ni mashine. Hilo linajisadiki kwenye hii series pia. Sini bora ni sequence ya episode ya kwanza, pale ambapo Jung-woo anamfuata mtoto wake shule. Baada ya kumfuata mtoto wake shule, wanarudi mpaka nyumbani. Anacheza vizuri na kufurahi na familia yake. Ana kidonda, mke wake anampaka dawa vizuri wakiwa na furaha, kisha anapitiwa na usingizi. Baada ya kupitiwa na usingizi, anaamka asubuhi, anajikuta yuko jela. Elewa, jela sio kituo cha polisi. Anajikuta jela, na anapojaribu kuuliza amefikaje, anaambiwa amemuua mke wake na mtoto wake. Hebu niambie, hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Unalala usiku kwa furaha ukiwa na familia yako, hamjagombana, hamjakwaruzana, hamkutibuana popote. Asubuhi unaamka uko jela, wanakuambia umeua mke na mtoto wako. Bado tu hutamani kutazama Innocent Defendant ya mwaka 2017? Kama bado huja subscribe, usiache kufanya hivyo, lakini pia unaweza kulike, kusambaza video hii kwa wengine na kuacha maoni yoyote juu ya kipindi hiki. Ikiwezekana, niambie filamu ama series unayotamani kuiona kwenye mtiririko wa Inside Scene kwa siku zijazo. Sahibu wako Clement Robert, leo naweka nukta hapa.